Subscribe this channel.
Ba mdogo, leo najisikia furaha sana.
Nakuona.
Tena sana. Huyu ambaye unamuona hapa ndio yule ambaye nilikwambia kwamba naishi naye pale nyumbani kwangu.
Okay.
Maana yake kwamba nampenda sana.
Karibu sana mwanangu.
Asante baba.
Hivi unasali dhehebu gani?
Baba, mimi Muislamu.
Mwenzie ni Muislamu?
Mwenzangu ni Muislamu.
Hivi wewe una akili kweli wewe? Unatambua kabisa sisi ni Wakristo.
Lakini ba mdogo, mimi nampenda sana. Mbona mnataka kunifanyia hivyo lakini? Kwani mimi nimefanya kosa kuja kukutambulisha jamani?
Vipi, mbona baba ameondoka kwa hasira?
Unajua ba mdogo kuna vitu vimemchanganya changanya, lakini usijali, ni vitu vya kawaida tu.
Ni kweli, lakini naona kabadilika ghafla.
Unajua kuna vitu sijakwambia. Unajua ba mdogo kuna vitu vinamvuruga vuruga. Kwa hiyo naona hata ile tukio lilotokea pale. Ila zoea tu, ndo nyumbani kwetu.
Baba mdogo ujio wangu hapa, nimetoka kwa baba mdogo Kiki, nimejaribu kumueleza hisia zangu na ni kuhusu Mariamu. Kama mnavyojua kwamba mimi nampenda sana Mariamu, afu nataka nimuoe, lakini baba mdogo Kiki kanikatalia kata kata na kaniambia kwamba haiwezekani kwa sababu mimi ni Mkristo, yeye ni Muislamu. Kwa hiyo nilikuwa nakuomba baba mdogo, kama kuna uwezekano uende kuzungumza na baba mdogo Kiki ili muweze kunikubalia, kwa sababu nyie ndio walezi wangu.
Unajua mimi baba yako mdogo nimesha na kila kitu mbona tumeshaelewana.
Unajua huyu mtoto yani ameng'ang'ania kutaka kumuoa binti wa Kiislamu. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Eti anataka kumleta Muislamu kwenye familia yetu sisi wakati sisi ni Wakristo.
Sasa ngoja nikwambie kitu hapo baba. Unajua ukiachana na wewe ambaye ndo tunakutegemea na mkuu kabisa ambaye ndo hayupo, umeelewa? Kawaida mwanamume anabaki kuwa mwanamume. Yeye ongea naye yule, amlete yule binti kwetu, kwani kuna tatizo gani? Mwanamume ndio anafuatwa. Kwa hiyo anatakiwa atoe neno kama mwanamume, bwana wewe utakuja huku kama tuna mapenzi.
Sahi.
Basi
Yaani wewe kama uliingia kwenye kichwa cha ubongo wangu mimi, nilimwambia na nitaendelea kusimamia msimamo wangu. Yaani bora yeye amkomisi aje kwetu katika dini ya Kikristo, lakini Waislamu wana msimamo, sijui kama itatokea hiyo. Na nitaendelea kulisimamia, hawezi kuoana.
tena tusipoangalia tutawaacha wenyewe huo. Yule kijana wetu anaweza akafata upande ule, na akifata upande ule mwanamke atamtawala. Mwanamke anaweza kupiga marufuku hao wasije na tukakataza tusiende.
Kwa nini sasa tusiende kwa mtoto wetu? Na ndio maana naendelea kulipinga hili. Hataweza kumuoa yule mtoto.
Unajua nilijua baba mdogo, nilijua tu hiyo yote kwa sababu mimi sina wazazi. Kumbe baba mdogo kila kitu nakifahamu, mmeshakaa mmeshazungumza, eh? Leo hii unakuja kuniambia vitu kama hivyo. Kwa hiyo wewe unakubaliana na baba mdogo Kiki kwamba mimi nisimuoe Mariamu, sio? Eh? Sasa baba mdogo, naomba nisikilize kwa makini. Naomba nisikilize. Kwa sababu nyinyi mmeshakubaliana na mimi nitafanya kile ambacho najisikia kukifanya kwa sababu ya Mariamu, kwa sababu nampenda. Hamwezi kuniambia kwamba mimi nisimuoe Mariamu kwa sababu ya dini, eh? Sio kukua, mimi najua kwa mmeyapanga nyewe wenyewe.
Sasa unataka
Eh? Unashindwa kwenda kuzungumza naye kujua hisia zangu mimi. Kwa nini simuoe naye nipenda mimi? Hata mimi ninachosema mimi, nachukua maamuzi yangu mimi na sitamwacha. Kama mnatarajia kwamba mimi nitakuja kumwacha, sitaweza kumwacha.
hivi unaweza kusimama? Mimi nikiwa nimekaa, wewe si unaongea tu, nimekaa hapa nimetulia mtu mzima, wewe unasimama.
Wewe simama, unajua kusimama sana wewe. Uone. Ana wewe kichwa. Inga kabisa hiyo toka. Tunaelewana. Unakuja ndio utamuoa mtu hiyo. Niko na wewe. Oh.
Ah, shemeji, karibu. Karibu pita ndani.
Shemeji yako nani?
Shemeji, karibu pita ndani.
Kwanza kaka yupo ndani.
Hayupo.
Sasa basi nataka nikwambie kitu kimoja. Ninachokwambia hivi, uondoke kwenu. Kwenu uondoke, hatukutaki. Kaka mwenyewe hakutaki, mimi mwenyewe sikutaki, mama na baba hawakutaki. Kwa unajua kushoboka shoboka au umempa dawa kakangu? Eh? Umempa dawa? Shoboa shoboa.
Baba, naomba unisamehe. Sasa unaponifukuza hapa nyumbani, mimi nitaenda wapi? Na hapa ndo nyumbani.
Unisikie wala unielewi. Mimi nimeshakwambia mimi sina lazi na wewe, wala wewe si mtoto wangu. Sijui unanielewa. Mimi sitaki kuwa unaletea Mgalatia hapa nyumbani kwangu. Tokea leo ondoka. Nenda kwa Mgalatia wako hapa. Kesho unaletea Mgalatia, Mgalatia, Mgalatia. Mimi si baba yako tokea leo mpaka kesho mbele Mungu. Nishakwambia ondoka nenda kwa Mgalatia wako. Kwa sababu unielewi mimi kama baba yako. Huu mji sio wa Mgalatia huu. La, wewe mtu unakuwa huna adabu kabisa. Mtoto gani? Ondoka. Wewe usikii. Leta Mgalatia wako. Sio kunielewa. Kwa Mgalatia, Mgalatia nisaidie nini? Eh? Kwa mzuri nyingine.
Subiri kidogo nakuja. Vipi, mbona uko hivyo?
Nimetokea hapo nyumbani kwa baba. Baba kanifukuza.
Kufukuza? Mzee, kuna kitu umemkosea?
Tatizo ni kwamba yule mwanaume ambaye naishi naye ni Mkristo, na hahitaji niishi na mwanaume Mkristo. Hakuna nilichomkosea zaidi ya hicho. Mimi nilienda kwa ajili ya kwenda kumwomba msamaha, lakini amenifukuza kama mbwa.
Okay. Usilie. Nyamaza, sawa? Mimi nipo tayari kujitoa. Mguu kwa mguu mpaka kwa baba yako. Nikajaribu kuzungumza naye na imani atanielewa.
Hapana, babangu alivyokuwa mkali vile, sidhani kama ataelewa.
Ah, usihofu. Baba yako na baba yangu ni marafiki wa muda mrefu sana. Na imani kupitia kigezo hiki inaweza ikawa sababu ya wewe kukusamehe.
Wewe umerudi tena hapa? Mimi si nilikwambia sikuhitaji na wala sitaki kukuona. Nasema hivi, ondoka, mimi sikutaki hapa kwangu. Nenda kwa Mgalatia wako huko. Usikii?
Mimi ndo nilomchukua Amina mpaka kumleta hapa. Mimi ninachokuomba kitu kimoja. Usimchukie yule kijana kwa sababu ya dini. Hebu fikiria kitu kimoja mzee wangu. Yeye ni Mkristo na wewe ni Muislamu, lakini mnafanana kuanzia rangi ya nywele mpaka ngozi. Hii yote inadhihirisha kwamba sisi sote ni wamoja. Alafu kingine mzee wangu, naomba ufikirie kitu kimoja. Kama isingekuwa Waarabu kuja kututawala Afrika na kutuletea dini ya Uislamu, na badala yake wangekuja wazungu peke yake kutuletea dini ya Kikristo, mimi na imani sisi sote tungekuwa ni Wakristo. Na vile vile Kama wazungu wasingekuja hapa Afrika kutuletea dini yao ya Kikristo na badala yake wangekuja Waarabu peke yake kuleta dini ya Kiislamu, basi hata wale wangekuwa ni Waislamu. Mzee wangu, nakumbuka mimi wazazi wangu waliniambia kitu kimoja. Hapo zamani kulikuwa hakuna misikiti wala makanisa, na mnapohitaji mvua basi mnaenda katika miti na mawe makubwa mkiomba, na siku ya pili mvua utakuta inanyesha. Hiyo tena inadhihirisha kwamba sisi sote ni wamoja, ila imani ya kweli ndio inakuponya. Hata uwe Muislamu vipi, lakini ukifanya mabaya Mungu atakuadhibu. Mimi ninachoomba mzee wangu, tusiwachukie Wakristo, kwani na wao ni binadamu.
Umemaliza?
Ya, ila dhumuni langu kubwa.
Nasema umemaliza. Ondokeni kwangu, sitaki kuwaona. Ondokeni kabisa. Ondokeni, sitaki kumuona. Ondokeni. Nasema au nataka nivulie nguo kabisa ujue kama mimi nimekasirika. Eh? Kwa sababu leo. Nataka kuniletea kunihubiri mimi unasikia mimi Mgalatia. Mimi na akili.
Juzi kuna kitu kilikuwa kinasumbua kidogo kanisani. Yaani eti watu nawafundisha kitu kidogo tu. Yaani hawashiki kabisa, hawashiki. Kitu chenyewe hata ukimfundisha mtu yeyote ambaye si Mkristo anaweza kakielewa. Kalikuwa kanyimbo kadogo, kalikuwa kanaimbaje, kalikuwa kanaimba.
Asa mwenyewe mwalimu unasahau hata nyimbo yako.
Kenyewe kalikuwa kanaanza. Tin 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 tin. Ehe, hiyo hapo. Ilikuwa inasema Adam na Hawa walimuasi Mungu Baba, walivyokula matunda Mungu aliyowakataza. Na Mungu kachukia kawafukuza bustanini, kaweka makerubi wailinde bustani. Hiyo huwezi kuimba kwa mfano wewe?
Mimi ukinifundisha naweza, lakini mpaka unifundishe.
Basi naomba ujaribu kuimba.
Peke yangu siwezi, labda kidogo.
Okay. Twende. Twende 1 2 3. Adam na Hawa walimuasi Mungu Baba, walivyokula matunda Mungu aliyowakataza. Karibu baba.
Kwa kanisa limehamia nyumbani.
Don't forget, subscribe this channel.